Hello. Nasubiria hapo watu waingie kama 2 minutes ili tuweze kusoma neno letu kwa ufupi. Leo sitaelezea sana kwa urefu maana sijisikii vizuri, lakini Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema. Amina. Nasubiri watu waendelee kujoin, tatoa kama dakika 3 hivi au 2 ili tuendelee, ili watu wazidi kuongezeka katika kujoin. Tuanze na somo letu. Mungu mwaminifu, wakijoin watu kadhaa hapo nitaanza somo letu. Nasubiri watu waendelee kujoin, ndio wakiendelea kujoin ili tuweze kuelezea neno kwa ufupi. Tutakuelezea neno kwa ufupi. Naamini kila mtu ataenda kupokea hayo hayo machache, lakini Mungu mwaminifu. Mtanisamee kidogo, sauti yangu leo haiko nzuri. Sauti leo haiko nzuri na flu na mafua. Kwa hiyo mtanisamee kwa hilo, na sitaweza kuifanya video iwe ndefu, nitaifanya video tu iwe short kwa leo. Ninaomba msamaha kwenye hilo eneo kwa sababu sitaweza kufundisha kwa muda mrefu au kuomba kwa muda mrefu, kwa sababu vile ninavyojisikia sijisikii vizuri sana. Kwa hiyo nitaomba nielezee tu imradi watu mpate neno kidogo na nisitoke nje ya mstari. Amina. Sawa. Nitaomba nianze. Baba, katika jina lako takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mamlaka ya mbinguni na duniani ni mali yako. Tazama, tunakuinua, tunakusifu, tunalitukuza jina lako, kwa maana jina lako ni Ebeneza. Jina lako linazidi majina yote, hakuna jina lingine lizidio zaidi ya kwako Bwana. Baba, ninakushukuru, ninakuinua, ninakusifu, ninakutukuza, kwa maana wewe ni mwaminifu, kwa maana wewe ni Ebeneza, kwa maana wewe ni Mungu unastahili ya kupewa sifa na utukufu. Hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna Baba aliye kama wewe. Peke yako unaweza, peke yako unastahilia sifa na utukufu. Asante kwa kibali hiki na neema hii ambayo umeiachilia. Ninakurudishia sifa na utukufu Bwana Yesu. Ni peke yako unaostahili hivi vyote Bwana Yesu. Tazama, nisiongea kwangu bali ukaongea kwako Roho Mtakatifu. Baba, ukayafundishe yale unayotaka kuyafundisha, nisiyafundishe ya kwangu. Roho Mtakatifu ukawe kiongozi, ukawe mwalimu, ukaelezee yale unayotaka yaelezeke Bwana Yesu. Mungu Mtakatifu, Bwana Mungu wako, ukaguse watu wako, wakapokee, wakaponywe katika jina lako takatifu Bwana Mungu wa majeshi. Tazama, ninafunga tawala zote za kuzimu, ninafunga wakubwa wa anga, ninafunga kila aina mapepo na virabasiki rabashaka rabasiki, kila aina distractions zozote zile ninazifunga na kuziteketeza kwa damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo Mungu. Roboshanda rabasiki likoroboshaka rabasiki. Mungu Mtakatifu, karabashanda rabasiki rabashaka rabasiki, kwa maana wewe ni mwaminifu, kwa maana wewe ni Ebeneza, kwa maana wewe ni Mungu mkuu unaishi na kutawala. Uweza wote na utukufu wote ni wako Bwana. Ninakurudishia sifa na utukufu. Amen. Somo letu la leo linahusu ulimi. Somo letu la leo linahusu ulimi, sumu inayotoka kwenye kinywa, ulimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma Yakobo 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Ndugu zangu, wengi wenu msiwe walimu. Kama mjuavyo, sisi walimu tunapata hukumu kubwa zaidi kuliko wengine. Lakini kama mtu hakosi katika usemi wake, basi huyo ni mtakatifu na anaweza kutawala nafsi yake yote. Sisi tuwaitia farasi jiwamu kinywani mwao ili watii, na kwa njia hiyo twaweza kuwaongoza kokote tunakotaka. Meli nazo pia, ingawa ni kubwa na kusukumwa na upepo mkali, huweza kugeuzwa kwa usukani mdogo sana, zikaelekea kokote nahodha anakotaka. Hivyo hivyo ulimi, ingawa ni kiungo kidogo cha mwili, hujisifia makuu sana.
Moto mdogo waweza kuteketeza msitu mkubwa. Hali kadhalika ulimi ni kama moto, umejaa maovu chungu nzima, unayo nafsi yake katika miili yetu na ueneza ubaya katika nafsi zetu zote. Utekeleza maisha yetu yote kwa moto utokao jehanamu kwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao hawajasikia, somo letu leo linahusu sumu inayotoka kwenye kinywa. Nimeanza na kusoma Yakobo 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7, ambao unaweza ukaendelea mpaka wa 12 pia sio mbaya. Mimi nimesoma mpaka hapa wa 7. Tunaona jinsi gani Biblia inavyoelezea ulimi, inavyoelezea kinywa. Ni kiungo kidogo sana, lakini kinaweza kikaleta madhara makubwa. Amina. Ulimi, hata nikiuliza ulimi ni nini? Ulimi ni kiungo ambacho kiko mdomoni mwa kila mwanadamu, kiko mdomoni mwa kinywa mwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kila mwanadamu ana ulimi, otherwise huyo awe ghost, awe jini au labda ana shida nyingine, lakini kila mwanadamu amepewa ulimi, anao ulimi, na kazi yake ni kufanya ili uweze kuongea. Kazi ya ulimi ili uweze kuongea. Lakini pale unapokosea kuongea na ukanena mambo mabaya, unaweza kusababisha sumu kali katika huo ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi ni kiungo kidogo, lakini katika hiko kiungo kidogo kinaweza kikaleta madhara makubwa katika jamii, katika familia, katika kazi, katika kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaeleza mauti na uzima upo kwenye uwezo wa ulimi. Tunakubaliana hapo, mauti na uzima upo katika uwezo wa ulimi. Tunaona ukitenda mambo mabaya, ulimi utakupa mauti, na ukipenda mambo mazuri utakuelekeza kwenye matunda mazuri. Unapouelekeza ulimi wako au mdomo kuongea yale mabaya, yatakupeleka kwenye mabaya, bali unapoongea mambo mazuri yatakufanya uzae matunda mazuri ambayo yatakupeleka kwenye sehemu nzuri. Ukisoma katika Methali 18 mstari wa 21, Methali 18 mstari wa 21 unasemaje? Ngoja tusome ili tuweze kuelewana kidogo. Mstari wa 21 unasema, ulimi una nguvu ya kufanya hai na kuua, wanaopenda kuutumia watakula matunda yake. Ulimi una nguvu ya kufanya hai na kuua, wanaopenda kuutumia watakula matunda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa ulimi unapoupa maneno mazuri utazaa matunda mazuri, utazaa baraka. Kwa maana ulimi ndo unapoenda kuomba, ulimi ndo unasababisha uombe, ulimi unasababisha kuongea yale mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi tunashindwa kutofautisha watu walookoka, ambao tunashindwa kutofautisha watu walookoka na watu ambao bado wokovu hujawafikia. Unapotumia ulimi vibaya unaweza ukakutenganisha na Mungu. Lazima kutumia ulimi vizuri na sio mambo machafu. Sasa unakuta mtu ameokoka lakini hatumii kile kinywa chake vizuri, anatumia kinywa vibaya. Sasa wewe uliokoka na yule ambaye hajaokoka, kunakuwa kuna tofauti gani hapo? Ulimi ukiutumia vizuri, hata wale watu wanaokuzunguka, hata wale wanaohubiria Injili, inakuwa rahisi kukuamini wewe na rahisi kujua wewe kweli una Mungu. Sasa wewe ukiwa unaongea matusi, ukiwa unaongea mambo ambayo hayastahiliki, wale watu ambao wanakutegemea, wale watu ambao wako nyuma yako watakuamini vipi? Kwa maana kinywa chako chenyewe ni kichafu.
Lazima tujifunze kuongea maneno mazuri. Ni kwa watu wote, sio lazima waokovu tu. Hii ni it apply kwa watu wote, kwamba kinywa kinatakiwa kuongea maneno yanayostahilika kuongeleka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hasara za kuongea sana na kutumia ulimi vibaya. Hasara gani za kuongea sana na kutumia ulimi vibaya? Hasara ya kwanza, unakosa akiba ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Unapoongea sana au unapokuwa mwongeaji sana, unakosa balance ya maneno, unakosa akiba ya maneno. Wazungu wanasema unaongea too much, yani unaongea zaidi ya ulivyotakiwa kuongea. Hata vile visivyoongeleka unajikuta unaongea sana, na hii husababisha mambo mengi. Ya pili, ngumu kuwa msiri, kwa sababu unapoongea sana, sio kama unaenda unatangaza siri za watu, unaweza nikasema hapana, lakini unavyoongea sana wewe unaweza ukajihisi unaongea kawaida, unaongea tu, unapiga kama story, lakini unaongea vile vitu ambavyo hakuvikustahili kuongeleka. Mwisho wa siku unaongea zile siri ambazo hazikupaswa kuongeleka. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wachache wa maneno, tusiwe wingi wa maneno. Maneno ukiwa mwongeaji too much inaleta hasara kama hizi. Ya tatu, uongo. Hii uongo siwezi kusema kwa wote, kuna mwingine anaongea sana lakini sio muongo. Lakini uongo naweza nikamaanisha kwenye nini? Unavyoelezea vitu sana kwa muda mrefu au unavyoongea sana, unaweza ukashangaa ukaongea vitu ambavyo havipo au ukaongea vitu vya uongo ndani yake. Vingine vitakuwa vya kweli, vingine utaongeza vya uongo. Mtu anaweza akakuuliza hapo hapo ulipotoka kuongea ukasahau, ukaongea neno lingine ambalo sio. Kwa maana sio watu wote wanaongea sana ni waongo, lakini pia inaweza ikakusababishia kuongea uongo, kwa maana umeongea too much. Mtu anaweza akaja kukuuliza, nilisikia siku zile wakati unaongea 1 2 3, uliongea hivi na hivi, ukakataa, ukasema sio mimi. Ni kwa sababu uliongea zaidi ya kile kiwango. Mwisho wa siku hata wewe mwenyewe hukujua yale uliyoyatamka. Unapoenda kuulizwa sasa, unaongeza uongo na kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Ya nne, ugomvi. Ulimi unasababisha ugomvi. Unapokuwa unatumia ulimi vibaya, ulimi husababisha ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi husababisha ugomvi. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukaongea maneno ambayo yakamuuzi mwingine. Unaweza ukaongea maneno ambayo hayakumpendeza mtu mwingine, yakamfanya mpaka kuwekeana ugomvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ulimi huu unapoongea sana au unapoongea vibaya, unaleta ugomvi kwa watu, kwa jamii, kwa kanisa, kwa eneo lolote lile. Unaweza ukawa umeongea maneno machache yakaeleweka, lakini unapoenda kuongea sana, ulimi unaweza kuongeza maneno yakasababisha kuumia kwa mtu, yakasababisha sumu kuingia ndani ya mtu. Unakuta mtu anakuchukia ghafla, unakuta mtu hamna maelewano ghafla. Ni kwa nini? Ni kwa sababu labda mmoja katika yenu wakati mnaongea, au kwa mwingine mtazamo wake akaongeza ya kwake, akasema hivi na hivi na hivi na hivi. Inaweka ugomvi ndani ya moyo, inaweka ugomvi ndani ya watu. Kwa hiyo ulimi una madhara ukiongea sana au ukiutumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Matamshi mabaya unayotoa kwenye ulimi wako ndiyo sumu ambayo inaweza kusababisha uharibifu. Ni kweli pale unapoongea visivyostahili kuongeleka, inasababisha ugomvi. Ya tano, unapotumia ulimi vibaya Husababisha mauti. Jamani, tunaona watu wangapi wanauliwa, tunaona watu wangapi wanakufa. Mtu anampelekea mume wake au mke wake, nimeona mke wako yuko pale, nimeona mke wako anafanya hivi, nimeona hivi hivi. Maneno yanasababisha watu kufarakana, maneno yanasababisha watu kugombana, maneno yanasababisha watu kuuana, kwa sababu mtu anaona fulani aliniambia, amekuona, amefanya hivi, umefanya hivi. Ile roho unaompandia unapompa yale maneno, anaingiwa na chuki. Sasa ile chuki inayoingia ndani yake inasababisha mauti kwa wale wenye moyo mwepesi na kwa wale wasiojiweza kujizuia. Sasa shetani naye anajiinua hapo hapo, anajiingiza hapo hapo kuweka mauti, kwa maana umepokea maneno ambayo sio mazuri. Umepokea, kwa mfano naweza nikasema umepokea ukaambiwa, mtu anakwambia sikutaki, sikupendi. Watu wanajiua, anasema mimi nimejitoa sana, mtu anipendi. Anajiua, anaona kwamba mimi sijaba, sistahili, sifai, kwa sababu ya kinywa tunachokitumia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 6, ulimi unaweza kuwa ni chanzo kikubwa cha wewe kuingia kwenye dhambi na kufarakanisha na Mungu. Zipo baraka Mungu atashindwa kuziachilia sababu ya ulimi wako. Tukisoma katika kitabu cha Hesabu 12:9 mpaka 12, sura ya 12 9 mpaka 12 inaelezea pale. Tunachuma dhambi tunapoongea umbea, tunachuma dhambi tunapoongea uongo, tunachuma dhambi unapomsingizia mtu maneno ambayo sio ya kweli. Tunachuma dhambi unapotumia hiki kinywa vibaya kwa ajili ya kumfanya mwenzako aonekanike yeye astahili. Tunachuma dhambi tunavyoweka chuki. Chuki zinasababishwa nini? Huwezi ukaamka from nowhere ukawa na chuki. Chuki zipo aina nyingi za chuki. Inawezekana ni mtu amekuletea maneno, inawezekana umesikia maneno, inawezekana umepandikizwa maneno au umeongea mwenyewe umetamka. Sasa hiyo ni dhambi kwa Mungu. Mungu hapendezwi na hivyo vitu. Unapokaa ndani na chuki, unapokaa na mizigo ambayo umeibeba, inasababisha dhambi kubwa, kwa sababu unapokuwa ndani yako hakuna amani, ndani yako kuna mizigo, utaisikiaje sauti ya Mungu? Utakaaje na Mungu sawa sawa? Huwezi kukaa na Mungu sawa sawa kama mwenyewe hujatengeneza na Mungu, kama mwenyewe hujajaribu kuangalia kile kinywa kilichokuletea aidha maneno au kilichotoa maneno. Kwa hiyo tuwe makini katika kuepuka dhambi za namna hiyo kwa kutumia kinywa. Ya saba, unapofanya kazi ya Bwana usifanye kwa kunung'unika. Ile niloisema Hesabu 12:9-12 utasoma kwa muda wako. Ninaendelea. 7, unapofanya kazi ya Bwana usifanye kwa manung'uniko, kwani dhambi kwa nini dhambi mbele zake husababishwa na hasira ya Bwana kuwaka. Ukisoma katika kitabu cha Hesabu 1, Hesabu 11:1 itakuelezea watu wanafanya kazi ya Mungu kwa manung'uniko. Unakuta mtu anapewa kufanya kazi ya Mungu, anafanya ananung'unika, anaona kwamba mbona hapa wamenionea kunipa hapa, kwa nini nafanya hivi, kwa nini nafanya hivi? Humfanyii mwanadamu, unamfanyia Jehova, unamfanyia Mungu. Sasa unaponung'unika, Mungu hapendezwi. Tunaona katika hii Hesabu 11 inasema, mstari wa kwanza, watu walianza kumlalamikia Mwenyezi Mungu juu ya taabu zao. Mwenyezi Mungu aliposikia alishikwa na hasira, akawapelekea moto. Sasa usifanye hasira ya Bwana ikawaka juu yako kwenye kunung'unika. Watu wengi wanapenda kunung'unika kwenye kazi ya Bwana. Fulani afanye, fulani nimwambia afanye, nimefanya sana, nimejitolea sana, yaani hizo za sana sana sana. Mungu hapendi. Sasa usinung'unike, ile kazi umfanyii huyu, umfanyii huyu, umfanyii huyu, umfanyii mwanadamu. Ile kazi unamfanyia Mungu. Kwa hiyo unapojitoa kufanya kazi ya Mungu, jitoe mzima.
Jitoe kwa moyo wako wote unapoifanya ile kazi, bila kumwangalia nani ametegea, nani hajaja, nani hajafanya, nani amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapofanya kazi ya Mungu, fanya wewe na Mungu wako. Unaweza kukuta kuna mdada mmoja kanisani nampenda sana, hana kumwambia mtu amsaidie, anafanya kazi kwa uaminifu, anafagia kanisa, hajamwambia mtu amsaidie, anasafisha vyoo, hajamwambia mtu amsaidie, lakini anafanya kwa moyo wake mwenyewe ndani yake. Unaona huyu mtu hiki kitu anakipenda kutoka ndani, halalamiki, anafanya kwa uaminifu. Kwa sasa watu wengi tunapenda kulalamika, sio lazima wawe walokole, hata watu wa kawaida. Unakuta mtu anaambiwa toa sadaka, kamsaidie maskini, mtu anataka kulalamika, jamani nimeshatoa, jamani. Ufanya kwa uaminifu kazi ya Mungu. Unapofanya kwa lawama, hiyo kazi utabarikiwaje? Mungu hapendi hasira. Hasira yake ikiwaka ndani yako, anaweza akashusha moto. Umeona katika hiki kitabu kinavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tena namba 8, maneno yana nguvu ya kuumiza na kuponya. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yana nguvu ya kuumiza na kuponya. Tukiangalia katika Methali 12 mstari wa 18 mpaka mstari wa 12, sura ya 12 mstari wa 18. Maneno yana nguvu ya kuponya na kuumiza. Nikiongelea kwenye kuumiza, watu wengi wameumizwa aidha na makanisa, watu wengi wameumizwa na watu, watu wengi wameumizwa na vitu vingi, lakini ni kinywa kinachosababisha kuumia huko. Na usiombe ukaumizwa na mwanadamu. Ukiumizwa na mwanadamu ambao ametumia kinywa kukuongelea maneno machafu, kukuongelea maneno mabaya, kukusema ustahili, ufai, huwezi, hautaweza, hivyo vitu vinaumiza sana. Na kinywa pia hiki kinaponya kama ukimtamkia mtu ukamwambia maneno ya baraka, kinamponya mtu, kinamfariji mtu. Hata mtu alopotea katika dhambi, ukimfariji pia anafarijika, anapona. Ukimhubiria neno jema la Mungu ambalo halichomi, anapona. Hata lile linalochoma, kuna maneno yanayochoma yanakuja kwa wakati kwa ajili ya kupona. Utaumia lakini utapona. Hiyo ni kwa ajili ya kupona. Kwa wale wanaoumiza ni wanaosababisha madhara makubwa kwa watu wengine ambao wanapokea zile ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuepusha yafuatayo. Usitumie maneno kulaani. Usitumie maneno kulaani. Kwa mfano, unajua wewe kinywa chako kina nguvu. Kwa nini ukamlaani mwingine? Kwa nini ukamwambia wewe sikubariki, kuanzia leo utafanikiwa, hutapata kazi? Hujui kama wewe kinywa chako kina nguvu. Katika huu mwili mzima, kitu gani unaona kina nguvu? Of course kila kiungo kinajitegemea, lakini ulimi una nguvu, kwa maana unapotamka lile neno, neno linakuwa. Unapoomba, neno linakuwa. Mdomo huu wote tunapojinyenyekeza mbele za Mungu, uko tayari kwa ajili ya kunyenyekea, kwa ajili ya kulia, kwa ajili ya kuomba. Mdomo usingewekwa tungeombaje? Sawa, unaweza kuomba ndani ya moyo, lakini ile ndio inatoka kwenye ndani ya moyo kupitia kwenye mdomo, kupitia kwenye sauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba unapomlaani mtu usitegemee mtu atafanikiwa. Hasa hasa kwa wale wenye vinywa ambavyo vinajua vina nguvu, tusifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuepusha tena, usikae mabarazani. Unnecessary talks zile, unapoenda kukaa katika mikusanyiko ya watu, si lazima uongee, si lazima uchangie. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima uongee, si lazima uchangie. Unaweza ukakaa kimya, au unaweza pia ukajiepusha na kutokuwa katika haya mabaraza, kwa sababu yale yanasababisha maneno ambayo watu wanaweza wakayageuza au wakayapeleka yakaleta shida.
Pia lengine linaweza kusaidia ni kukaa kimya. Wanakwambia ni heri ukawa msikilizaji kuliko mwongeaji sana. Usipende kuongea sana, penda kusikiliza zaidi. Hata Biblia imeandikwa. Siukumbuki vizuri ule mstari, nikiukumbuka nitawaambia. Uwe msikilizaji sana kuliko mwongeaji, kwa sababu utapokuwa mwongeaji sana unasababisha hasara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulimi ukiutumia vizuri unaleta faida. Ulimi ukiutumia vizuri unaleta faida. Faida ya kwanza, kuomba. Ukisema Baba, katika jina la Yesu, ninaomba hiki, ninaomba hiki, ninaomba hiki, ninataka hiki, ninaangusha mapepo. Unafanya kazi ulimi. Ulimi unafanya kazi pale unaposema naangusha mapepo, naangusha kuzimu, naangusha, tayari umeshaongea, kile kinywa kina nguvu, kimenena. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, ulimi ukiutumia vizuri pia unaleta faida ya afya njema. Afya njema naweza nikasemea kwenye nini? Moyo wako kama hujaumizwa utakuwa na afya njema, lakini kama umeumia utakuwa na machungu, saa zote unajikunyata, saa zote hujisikii vizuri, saa zote unajiona wewe tu umekataliwa, wewe upendwi, wewe ndo sijui, yani afya itatoka wapi? Unadhoofika, unadhoofika. Lakini pale utapotamkiwa maneno yenye baraka, maneno mazuri, utapotamka ulimi, mimi ni mzima, mimi sio mgonjwa, ina maana wewe utakuwa na afya njema. Bwana Yesu asifiwe. La tatu, baraka kwenye maisha yako. Baraka kwenye maisha yako. Unapoongea mambo mazuri, unapoenda ukakaa na mwenzio vizuri, ukaelewana naye, au ukaongea hiki ukaongea hiki, inaleta baraka. Baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kazi nzuri hata kama hujasoma, Mungu anaachilia favor. Kuna watu wengi wanapata favor from God. Unakuta mtu hajasoma lakini anapata kazi nzuri. Ni neema ya Mungu yatosha. Neema ya Mungu inambeba. Kwa nini? Kwa sababu vile alivyoongea kumemsaidia kupata ile kazi. Alivyoomba, alivyolia, alitumia nini? Alitumia mdomo kuomba, kumwambia Bwana, nataka hii, nataka hii, naomba hii, naomba hii, ikamletea matunda. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukuletea mume mzuri. Sasa wewe ukiwa mwanamke mwongeaji sana, mwanamke mgomvi, mwanamke una mafarakano, kinywa chako ni kichafu, nani atakutaka? Sawa, unaweza ukapata hiyo bahati ya kuolewa, lakini humo ndani kwenye ndoa kutakuwa kuna maelewano? Hakuwezi kuwa na maelewano. Kwa nini? Kwa sababu kinywa unachokitumia ni kibovu, ni kichafu, ni sumu ambayo unaweza kuiweka ndani ya mtu ambayo kila akikaa akikuangalia anakuwa hakutamani tena. Unaweza kumwambia mtu sikupendi. Hilo ni neno fupi, lakini umeweka sumu ndani yake. Hiyo sumu inajengwa, inaingia, inatengenezesha, inajitengenezesha mpaka inatengeneza chuki bila wewe kujua. Unaweza ukajua umetamka tu, ukamtamkia mtu neno ambalo likamuumiza, akasema hivi, kwa nini mimi? Akajitizama mara mbili, akajiona yeye kama ana mapungufu. Sumu unayoitengeneza ndiyo inakuharibia mtiririko wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi ndiyo kila kitu. Neno linatoka kwenye ulimi, baraka. Kila kitu kinatoka kwenye kinywa cha mwanadamu. Kwa mfano, naweza nikatoa mfano, mtu akiokoka, mtu akiwa anampokea Yesu, lazima akiri kwa kinywa chake mwenyewe kwamba ninampenda Yesu, nimempokea Yesu, sitatenda dhambi tena, nitamtumikia Yesu. Amekiri kwa kinywa chake kwamba amepokea wokovu, amekubali kupokea wokovu, amekubali kuingia kwa Yesu. Kinywa kile kimeweza kumsababishia aweze kukubali yale anatakiwa kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Kukamilika au kutokamilika. Kukamilika au kutokamilika kwa mtu kunatoka kwenye Ulimi na sio muonekano. Unaweza kukuta mtu akakwambia amesoma, ana elimu, ana kazi nzuri, ana gari, ana nyumba, ana familia nzuri, ana kila kitu, lakini hapa pabaya, pabovu. Sasa utawezaje kukaa na jamii? Utawezaje kufanya yale yanayompendeza Mungu kama kinywa chako chenyewe kinaongea uchafu? Kwa hiyo ile perfect na imperfect haimaanishi wewe ndio uko sahihi. Ulimi ndio kila kitu. Kama usipoweza kuuchunga ulimi wako, ina maana wewe ni bure, ni bure. Kwa hiyo tujitahidi wapendwa, kwenye ulimi, tuwe kinywa chetu kinaongea yale yanayostahilia, yale yanayompendeza Mungu. Hata kama mtu una ugomvi naye, hata kama mtu alikusema vibaya, usimnenee mabaya, usimtamkie mabaya. Wewe endelea kumwomba Mungu, endelea kumhubiria, endelea kumwambia habari za Yesu, endelea kuomba, endelea kufanya yale matendo ya Mungu ambayo yanampendeza. Usitake kutumia hiki kinywa kwa ajili ya kufanya umbea, kinywa kwa ajili ya kumlaani mwenzako, kinywa kwa ajili ya kumchukia mwenzako, hiki kinywa kwa ajili ya kusema mwenzako yuko hivi. Ulimwombea? Ulimwombea? Au unakaa unaongea huku, unaongea huku, unasema hivi, unasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo nimefundisha maneno machache kwa sababu sijisikii vizuri, hata sauti yangu unaweza ukaisikia, lakini Mungu mwaminifu, ninaamini mmepokea mawili matatu ambayo ataweza kuwasaidia kwamba tuwe makini, tutumie vizuri vinywa vyetu, kwa maana vinywa ni kila kitu katika kinywa ni muhimu katika mwili wa mwanadamu, katika kitu yani katika mwili mzima anaweza kusema kitu cha kwanza ni kinywa. Vipo viungo vingi, lakini kinywa, kwa sababu bila kinywa huwezi kumwambia Mungu nisaidie, Mungu ninaomba hiki, Mungu ninataka hiki, Mungu nafanya communication, kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi tuwe wastaarabu, tuwe tunajua kutumia hiki kinywa. Mungu alitoa ulimi kwa makusudi. Ni kiungo kidogo sana, lakini kina athari kubwa mno. Kinaweza kikasababisha moto kuwasha kichaka hiki kizima unapotumia ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitapenda niwaombee kwa ufupi. Kama kuna mtu yoyote alitamka laana juu yako, kama kuna mtu yoyote aliongea maneno mabaya, kama maneno yoyote uliongelewa alikusababisha mpaka hapo ulipo, Mungu akaingilie kati. Bwana Yesu asifiwe. Basi ngoja niwaombee ili tukafute yale maneno ambayo watu wamewanenea, ndugu, wazazi, jamaa, marafiki, yoyote yule aliyokunenea vibaya, basi Mungu akaingilie kati leo na akafute, akakutakase upya. Baba, katika jina lako takatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mamlaka ya mbinguni na duniani ni mali yako. Tazama, ninawaweka watu wako mikononi mwako Bwana. Ninawaweka katika rabashanda rabosiki manaraboshaka rabasiki rabashaka rabosiki. Mungu mtakatifu, ninafuta kila maneno ambayo yametamkwa juu yao, kwamba wao ni wahuni, kwamba wao ni walevi, kwamba wao kwao hawatafanikiwa, kwamba wao kwao sio baraka, kwamba wao kwao hawatazaa. Nami leo ninatamka kubarikiwa kwenu kwa damu ya Yesu. Mkabarikiwe mwingiapo na mtokapo katika jina la Yesu. Ninafuta kila maneno ya laana ambayo yamenenwa juu yenu. Maneno yote ya laana ninayafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta maneno yote ya laana ambayo yamenenwa kwa ajili yenu. Kila maneno ambayo yamewekwa, kila maneno ambayo yamefukiwa, kila maneno ambayo yamerabasiki manaraboshaka rabasiki, nami leo ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ninaachilia nguvu ya Mungu ikapite. Kila ulotamkiwa hutazaa, ninatamka leo katika kinywa changu, Mungu akafungua huo uzao wako kwa damu ya Yesu. Huo uzao ukafunguliwe sasa Kwa damu ya Yesu. Huo uzao ukazae matunda mema kwa damu ya Yesu. Yoyote alokutamkia hutafanikiwa, nami leo ninakutamkia baraka, ninakutamkia kufanikiwa, ninakutamkia kuinuliwa kutoka katika eneo la chini na kupelekwa eneo la juu katika jina la Yesu. Kila alotamkiwa ataolewa au kuoa, nami leo ninatamka hiyo baraka katika jina la Yesu. Ninaachilia iko kibali cha mume, ninaachilia iko kibali cha mke katika jina la Yesu. Ninaachilia kibali cha kuoa, ninaachilia kibali cha kuolewa katika jina la Yesu. Ninatamka baraka juu yenu, ninatamka baraka zikamwagike, baraka zikafunguliwe, baraka zikainuliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baraka zikaachiliwe sasa. Nafungua milango ya baraka, nafungua milango ya baraka, nafungua milango ya baraka. Natakasa na kusafisha kwa damu ya Yesu. Kila neno liloweka uharibifu katika maisha yako ninalifuta katika jina la Yesu. Kila neno lililosababisha matatizo katika familia yako ninalifuta kuanzia sasa katika jina la Yesu. Hakika wewe ni Mungu unayeweza, hakika wewe ni Mungu unaokomboa. Achilia ukombozi juu ya watu wako, achilia ukombozi juu ya watu wako. Nami leo ninaomba toba kwa ajili yao, ninaomba toba kwa ajili ya vinywa vyao ambao wametamka maneno ambayo hayakupendezi, ambao wanasema uongo, ambao wanasema maneno ya chuki, ambao wanasema maneno ambayo hayakustahilie Bwana. Mungu ukawarehemu. Baba, ninaomba rehema na utakaso juu ya hivyo vinywa, ninaomba rehema na utakaso juu ya hivyo vinywa, naomba rehema na utakaso juu ya hivyo vinywa. Baba, takasa hivyo vinywa, takasa vinywa vyao, vikae vinywa vipya, viende kukuabudu wewe, viende kukuongelea wewe, viende kuongea maneno yanayokupendeza wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea iko kibali katika jina la Yesu. Mungu kawaongoze sawa sana mapenzi yako. Mungu kawainue sawa sana mapenzi yako. Futa kila vilivyonenewa, futa kila vilivyowekwa ambavyo visiweze kurabashaka na bosiki na boshaka. Ninafuta kila hizo laana ambazo zimeingia kwenye ukoo mpaka familia. Nafuta kwa kupitia kinywa kwa damu ya Yesu. Nateketeza kila vitu vyote ambavyo vimewekwa, vimeongelewa, vimeandikwa kwa maandishi, ninavifuta kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaenda kukuweka huru sasa. Unawekwa huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unawekwa huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unawekwa huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unapokea huo uponyaji, unapokea ndoa njema, unapokea kazi njema, unapokea mafanikio na baraka, unapokea kuinuliwa, unatolewa katika sehemu moja na kupelekwa sehemu nyingine katika jina la Yesu. Unainuliwa. Wasiokuwa na passport, passport zinarudishwa. Wasiokuwa na green card, green card zinarudi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila alokunenea kuanguka kwako juu ya anguko lako, nami leo ninatamka Bwana akakuinue upya, Bwana akakuinue juu, Bwana akakuinue juu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikapite, nguvu ya Mungu ikapite, ikikurobosiki marabashanda rabosiki likoroboshaka rabosiki. Hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Bwana usiyeshindwa, unayeweza juu yao wale wasioroboshaka bashaka. Mungu ukawafungue. Tazama, fungue hizo fahamu. Yoyote alosema hautasoma, yoyote alosema hautafika chuo kikuu, yoyote alosema kwamba hautafanikiwa, nami leo ninatamka, pokea kumaliza shule, pokea kusoma, pokea kusoma, pokea kusoma, kibali cha kusoma, kibali cha kusoma, kibali cha kufika mpaka masters, kibali cha kufika mpaka masters katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kibali cha kazi mpya, kibali cha kuinuliwa kazini, kibali cha kupendwa kazini, kibali, kibali, kibali kikae juu yako. Ninaachilia kibali cha Bwana kikae juu yako, hata adui akiingilia kati, kibali cha Bwana kikae juu yako. Mkono wa Bwana ukae juu yako, mkono wa Bwana ukae juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikapite kama radi, nguvu ya Mungu ikapite kama umeme, nguvu ya Mungu ikapite. Ndiyo inapita hiyo nguvu, inapita hiyo nguvu ya Mungu, inapita hiyo nguvu ya Mungu, Inatengeneza upya, inatengeneza upya katika jina la Yesu. Hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa, unayeweza. Ninateketeza kila roho za uharibifu ambazo zimetumika katika kinywa, ambazo zimetumika katika kinywa chako, ninazifuta katika jina la Yesu, ninaziteketeza katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu kainuke, Mungu mtakatifu kainuke. Tazama Bwana ukaachilia upendo, Bwana ukaachilia upendo, Mungu ukaweka upendo. Ondoa kila roho ambazo zimewekwa, roho za mafarakano ondoa, zilizotumika kwa kutumia kinywa, ninazitakasa na kuzisafisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu kainuke, Mungu kapigane mwenyewe, Mungu kawatetee katika jina la Yesu, kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu unayeweza. Tazama Bwana, nimeachilia huo mkono juu ya watu wako, nimeweka huo mkono juu ya watu wako Baba, ukatengenezwa vinywa vyao. Mungu ukawainue, Mungu ukawafungue hata pale walipokosea, hata pale walipoenda sawasawa, hata pale walipoenda vile ambavyo haukupendezwa wewe Bwana. Mungu ukawatengeneze vinywa, tengeneza hivyo vinywa vyao, tengeneza hivyo vinywa vyao. Yamkini kuna wengine wameumizwa kwa kutumia vinywa. Mungu karekebishe, Mungu katengeneze, Mungu katengeneze upya katika jina la Yesu. Hivyo vinywa vikaongee maneno yako Bwana, hivyo vinywa vikaongee maneno yanayokupendeza wewe Bwana, hivyo vinywa vikaongee vitu vya kukuinua wewe Bwana katika jina la Yesu. Tunakataa kila roho ambazo adui anapanda juu ya watu, tunazivunja na kuzisambaratisha katika jina la Yesu. Ninatamka mafanikio, ninatamka baraka, ninatamka kuinuliwa, ninatamka baraka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia leo mpaka Jumatatu, mpaka Jumanne, mpaka Jumatano, mpaka Alhamisi, mpaka Ijumaa, mpaka Jumamosi, mpaka Jumapili. Pokea hizo baraka katika jina la Yesu. Ukabarikiwe na Bwana, ukabarikiwe na Bwana, ukapate kibali kila uendapo, kibali cha watu, kibali cha kuongea na watu vizuri, kibali cha kuonekanika mbele za watu, kibali cha biashara, kibali cha ndoa njema, kibali cha kuinuliwa, kibali cha kuthaminiwa, kibali cha kupendwa, kibali cha kuonekanika, kibali hiko kikaachiliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Bwana Mungu wa majeshi, ninaondoa roho zote za visasi, ninaondoa roho zote za yule muovu, ninaondoa roho zote za adui. Kila mitego ya adui ninaiondoa, kila mitego ya adui ninaisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu yenye mamlaka, yenye nguvu, yenye kibali ikawafunike kuanzia sasa, wakawe katika ulinzi wako Bwana, katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, sante Mungu wa majeshi. Amen. Natumaini mmebarikiwa kwa somo hili la ulimi ni sumu. Ulimi, mdomo unaweza kuongea maneno ambayo yakaweza kusababisha watu kuumia, kuumizwa. Naamini mtakwenda kuangalia, yataweza kuwasaidia, yataweza kuwainua na yatawafundisha. Kama ulikuwa una mapungufu katika eneo fulani, basi Mungu akakutengeneze, akakuinue upya ili ukaende kuwa mume bora, ukaende kuwa mke bora na ukaonekanike katika jamii, kwa maana kinywa ndo kinaweza kusababisha wewe ukawa na mafanikio au usiwe na mafanikio. Kwa hiyo kinywa kikiwa kibaya kinaweza kuletea matatizo, madhara. Na kumbuka, neno unalolitamka, neno unaloongea linajaza sumu ndani ya mtu, ndani yako. Kwa hiyo tujitahidi kuongea vizuri na tujitahidi kuongea yale yanayompendeza Mungu na yanayomstahilia Mungu. Asante. Ninawashukuru wote kwa kujoin pamoja nami. Ninaamini mmepokea. Tukutane tena wiki ijayo kwenye somo lingine, au kama tutaendelea somo hili. Mbarikiwe na Bwana. Amen.